And y'all gonna love this shit.
Oh, that's that. You wanna play with the big boys?
Even some of the people that took my message the wrong way, I promise you they gonna love this shit. I promise you they gonna love this shit.
Well, wazungu wanakuwaga na kale kamsemo ambacho wanasema real recognize real, si ndio hivyo eh? Sasa hii imetokea kwa rapa mkubwa duniani kutokea nchini Marekani, namzungumzia Swae Lee ambaye ameonyesha kukoshwa na ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na marehemu rapa Costa Titch, ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Superstar. Sawa eh? Sasa Swae Lee ameshare video hiyo fupi wakati sakata lake la kushambuliwa na wa South Africa likiendelea, ambapo linaonekana kukazia tena swala lake kwamba kuna watu wengi sana wametafsiri tofauti ujumbe wangu, lakini nataka niseme kwamba watu wa kwanza kuanzisha mapiano, salute kwenu, na kuna kazi ipo inakuja, iko njiani. Akamalizia kwa kusema yo, you wanna be a superstar, sijui unanielewa? Yes, sasa superstar mkubwa kweli kweli Marekani, kwa sababu ukimzungumzia Swae Lee ni moja pia kati ya rapper ambaye of course anafanya vizuri pia, ukiangalia numbers on YouTube amekuwa akifanya vizuri mno. Sasa sakata lake lilianza rasmi na kushambuliwa na wa South Africa. Alishambuliwa baada ya kutweet katika akaunti yake ya Twitter kule na kusema kwamba anatarajia kufanya ngoma yake ya mapiano na ataweka bendera ya Nigeria. Sijui unanielewa, wakati tunafahamu kabisa kwamba chimbuko la mapiano ni South Africa, Afrika Kusini. Sasa baadhi ya mashabiki walikuja wakaandika kwamba tafadhali ebu iheshimu Afrika Kusini na utumie bendera sahihi. Huyo alikuwa ni shabiki, lakini shabiki mwingine pia alikuja akaandika, bro, wa Nigeria sio waanzilishi wa huo mziki, unatukosea heshima wana SA, toa hiyo bendera, sawa eh? Lakini pia hata hivyo rapper Swae Lee ameibuka na kuomba msamaha akidai kwamba hana maana mbaya na kama watu wengi ambavyo walifikiri, na alisema kwamba yeye anatambulisha katika mziki wa mapiano na wa Nigeria. Alisema kwamba nafahamu fika chimbuko la mziki huu ni Afrika Kusini, hivyo si sawa kugombana, kuingia kati vita, ni bora tuwe pamoja na amani, kwa sababu masuala kama hayo ndiyo yanatugawa sisi watu wa Afrika, sijui unanielewa. So akawa ameomba hivyo radhi, lakini pia mashabiki wa SA pale South Africa wamemuomba atoe ile ramani ya Nigeria kwa sababu mziki wa mapiano umeanzia all the way kutokea South Africa. Una comment kitu gani? Lakini pia unaizungumziaje Superstar, ngoma ambaye ameimba Diamond Platnumz akawa amemshirikisha marehemu Costa Titch, kuwa appreciated na star mkubwa kama huyu kutokea pande za Marekani? Tuambie hapo chini kwenye comment una nini la kuzungumza. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Hey, yo, I just want to say that tweet was not to start division between all of us, like different type of Africans. Like, I'm just saying I was specifically introduced to Amapiano by Nigerians, and I have Nigerian in me. So when I put the Nigerian flag, I'm not taking it away from anybody. Salute to the originators. You know what I'm saying? When people do hip hop music, we don't take that away from them. We don't make it like a gang war. Like, it's not us versus them, them versus them, us versus, you know what I'm saying? They ain't picking sides. It's just like creating great music. Salute to the originators. You know what I'm saying? But I was just saying my style, like I got Nigerian in me, you know what I'm saying?